Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC leo hii tumepokea wawekezaji pamoja na wafanyabiashara kutoka Misri na wakiwakilisha kikundi chao kinaitwa AFASU, ambacho ni kikundi cha wafanyabiashara pamoja na wawekezaji kutoka African Asia, na walikuja kwa ajili ya kuweza kufuatilia masuala mbalimbali ya biashara pamoja na uwekezaji. AFASU wamekuja watu wanane, lakini wanawakilisha wawekezaji pamoja na wafanyabiashara zaidi ya 30 ambao kwa sababu moja ama nyingine wameshindwa kuja kwa wakati huu, na wamekuwa ni sehemu pia ya matunda ya ziara ambayo Kituo cha Uwekezaji Tanzania tuliifanya mwezi wa 6 tukishirikiana pia na Waziri wa Uwekezaji Mheshimiwa Geoffrey Mwambe nchini Misri. Na katika ziara hiyo tuliweza kuonana na wawekezaji pamoja na wafanyabiashara wapatao 150 jumla, na kwa hiyo toka wakati huo mpaka sasa wamekuwa wakija kwa nyakati tofauti tofauti, na leo hii tumeweza kupokea AFASU ambao wamekuja wakiwa na nia ya kuwekeza kwenye sekta takriban 16 jumla, na kati ya sekta hizo ni pamoja na uwekezaji kwenye utalii, uwekezaji kwenye kilimo, uwekezaji kwenye afya, uwekezaji kwenye masuala ya ujenzi, uwekezaji kwenye masuala ya gesi, pamoja na vile vile na elimu. Na katika uwekezaji huo na ufanya biashara huo wana support pia miradi ambayo serikali inaweza ikaonyesha kwamba inahitaji ubia na sekta binafsi. Na kwa sababu wamekuja kwa ajili hiyo, tayari tulikuwa tumeshajipanga vizuri tukiwa pamoja na taasisi mbalimbali za serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna hata sekta moja au hakuna hata senti moja ya dola ambayo inapotea kwenye uwekezaji huu, kwa maana kwamba sekta zote hizi tuweze kuzisikiliza vizuri na kuweza kuengage nao na kuweza kuhakikisha kwamba kama ni maeneo ya uwekezaji wanakuwa wanayapata mapema sana iwezekanavyo. Na vile vile wameanza tu leo na TIC pamoja na taasisi mbalimbali za serikali, lakini kuanzia kesho watakuwa wanakutana na wenzetu wa Tanzania Private Sector Foundation, wafanyabiashara pamoja na wawekezaji wa Tanzania.
Kwa leo tuko hapa tukizungumza na wenzetu kutoka Misri, na lengo kubwa ni kuanzisha na kuendeleza mahusiano ya kidiplomasia lakini ya kiuchumi katika masuala ya uwekezaji. Na sisi katika sekta ya mawasiliano, habari na TEHAMA tuna mambo mengi na fursa nyingi ambazo tunadhani kwamba tunaweza tukashirikiana na wenzetu. Fursa hizi ni kuanzia katika utengenezaji wa mifumo, uzalishaji wa vifaa vya TEHAMA, masuala ya usalama wa mitandao, lakini vile kujenga uwezo wa watumishi wetu. Na hii katika nyanja mbalimbali, kwa sababu hasa tunapoangalia sasa hivi Tanzania inaelekea katika uchumi wa kidijitali. Na hivyo basi sekta yetu ni sekta ambayo ni muhimu sana katika kusogeza uchumi na kuchechemua uchumi kwenda mbele. Kwa hiyo katika mkutano huu tunatarajia kwamba tutajadiliana wenzetu ili kuona namna ambavyo tunaweza tukashirikiana nao ili Tanzania pamoja na Misri ziweze kushirikiana kuanzisha viwanda, kufanya biashara, lakini kukuza sekta ya TEHAMA kwa nchi zote mbili.